Kipindi kigumu sana, ratiba zitatubana mno, kwa sababu kipindi hiko tutatakiwa tucheze ligi ya NBC, kipindi hiko tunatakiwa tucheze Super League, kipindi hiko tunatakiwa tucheze klabu bingwa barani Afrika, na kipindi hicho tunatakiwa tucheze Azam Federation Cup. Ndani yake kuna Mapinduzi Cup, na ndio maana management ya Simba wakachukua nafasi hiyo ya kwenda kuomba, lakini otherwise kwenye mamlaka wamegoma, hakuna namna. Aluto continue, mapambano yanaendelea.
Nipe ushahidi.
Kisugu, tumalize na hili.
Tunakuletea ushahidi sasa.
Nimerudi na ushahidi mwaka 1938 kwamba Simba alishawahi kupigwa goli 9-0.
Ionyeshe huko watu waione.
Na kama nadhani itakuwa kamera zinaonyesha hapo, unakuwa unaona kabisa goli 9 hizi hapo. Simba alipigwa na Yanga.
Wapigwa na Yanga tena.
Nikusomee maelezo ambayo yaliyoandikwa hapa.
Kabla hujanisomea maelezo, kwanza niambie gazeti gani?
Gazeti hapo bado halija, hii waliripoti ni BBC kutoka London.
Nasema hivi, gazeti gani limeandika
Kwenye page ya BBC. Kwenye kurasa maalum ya BBC London.
ya BBC London 1900?
Uamini BBC.
Na 38.
Goli la pili nani alifunga?
Nikusomee maelezo labda.
Kabla ya maelezo tunakwenda taratibu. Goli la pili nani alifunga?
Magoli hapa hajaorodheshwa waliofunga nani na nani.
Ushahidi umekamilika? Nileteni ushahidi usiokuwa na mashaka.
Tuizungumzie goli 9.
Mimi simu yangu nimeacha tu ofisini, nikakutolee Rais wa Marekani Barack Obama wanapigana na aliyekuwa Osama bin Laden, na ngumi zinapigwa na watu wanakwepa. Wapi pambano lilifanyika? Na mimi ninazo kwamba hii mitandao inakaa, watu wanakaa wanajaribu kutengeneza vitu ambavyo havina msingi mbele yake.
Tafsiri yake nini? Lakini historia ipo Kisugu.
Leo nenda kawaulize BBC hao walioandika 1935 mpaka 1950 tulikuwa na ligi, na kama tulikuwa na ligi ilikuwa inaitwaje? Na Simba na Yanga walikutana kwenye mashindano yepi?
Maelezo nasemaje? Nikusomee maelezo labda.
Endelea na maelezo.
Nikusomee maelezo.
Tupe maelezo.
Anasema Tanzania ndio Simba ndio timu pekee ambayo imeruhusu kufungwa goli nyingi katika michezo ambayo waliocheza na Yanga tangu mwaka 1938 ilipoanzishwa kwa timu hizi. Hizi ndio takwimu.
Kwanza aliandika, mwambieni ametukosea sana. 1938 hakuna Tanzania, kuna Tanganyika.
Kazi kubwa hii leo. Mbona kimi
Huyu wapi anapata neno Tanzania?
Kuna sio Tanzania.
Tanganyika brother, sio Tanzania. Nchi wakati huo mnaitoa hiyo story kwa mikononi mwa Waingereza.
Kwa hiyo unakana sio 9.
Nasema atakayekuja na ushahidi ambao hauna mashaka ndani yake kwamba Simba alifungwa goli 9 Dar es Salaam Africa, kibanda changu cha Mbagala unachukua.
Kwa hiyo sio Tanganyika, sio Tanzania, ni Tanganyika.
Wewe unakubaliana kwamba 1938 iko Tanzania? Ipo.
hapana, haikuwepo.
Tanganyika
Sasa huyu anasema Tanzania Simba imefungwa goli ngapi?
9 na Yanga.
9
Yuko sahihi?
haiko sahihi.
Na ndio maana nikasema leteni ushahidi wa mashaka.
Ila kwenye goli 9
Hakuna goli 9 wala 8. Sio 8 tu. Dar es Salaam Africans haijawahi kumfunga Simba goli 6.
We.
Sio 9.
Sio 9. Mtu akiwa na ushahidi wa goli 6 ambao hauna mashaka na kwenda kumpa kibanda Mbagala.
Kisugu.
Unajua, ngoja nikwambie, ni football ni mchezo ambao uko wazi sana. Tafuteni muda siku tuje kukaa kwa muda mrefu tupeane history ya kweli kwenye football kwenye nchi hii. Kuna muda history ya kweli kwenye football ya nchi hii imechanganywa maksudi kwa sababu ya watu wa maslahi yao. Na ndio maana hii leo unakwenda kuangalia unaambiwa Dar es Salaam Young Africans imeanzishwa 35. Kwenye jezi zao zimeandikwa. Simba Sports ukiangalia wanasema 36. Watupe rekodi 36 mpaka 50 walikuwa wanacheza mashindano gani na bingwa alikuwa nani? Wewe bingwa mwaka 35 unamjua?
Subutu.
Bingwa 1940 unamjua?
Aku.
Bingwa 1950 unamjua?
Wapi?
Hao watu walikuwepo, walikuwa wanacheza mashindano gani na wapi?
Maana yako nini Kisugu?
Twendeni tukatafute rekodi za kweli kwenye football.
Kwa tuanzie 65 ndo labda.
Tusifike mahala tukatengeneza uongo kwa kweli tukaja kuwalisisha watoto wetu, vizazi vyetu, vitu ambavyo sio sahihi. Lakini nendeni mkawaambie Lokoma TV, Link TV na Nyundo TV kwamba ligi kwenye nchi hii imeanzishwa 1965.
Sio 35.
Tena 65 ligi ya mara kwanza ilianzishwa katika ligi katika mfumo wa muungano. Baada ya 61 kupata uhuru, 64 kufanyika mapinduzi, 65 tukasema sasa tucheze mpira, tukakusanya. Lakini kwa bahati mbaya ukisoma historia vizuri, 65 Wazanzibari hawakuweza kushiriki katika hayo mashindano kwa sababu walikuwa hali ya kiuchumi haiko sawa. Lakini nia na madhumuni ya hayo mashindano ilikuwa kwenye nini?
Bwana, kuna lingine libaki huko. Bwana Kisugu, bwana tunashukuru sana kwa kutupatia elimu kubwa sana na tunaondoka na haya kwa kiwango kikubwa sana, na t-shirt yako imeandikwa Friend of Samia.
Kwa hiyo kijana.
Hongera kwa mazungumzo, lakini pia tukutakie siku njema.
Kwanza mimi niwashukuru sana kama jinsi ambavyo nilivyoniona, lakini kikubwa tuendelee kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya hususan katika michezo. Yeye ndio mwanamichezo namba 1 kwenye nchi, hususan katika mpira wa miguu. Leo tumeona kama ninavyozungumza kila siku 20
Kwamba mliomba mechi ya Coastal mcheze, lakini bodi ya ligi ikasema kwa muda huu so mazingira sio rafiki, hamtoicheza hiyo mechi. Kwa hiyo Simba atakaa hapa mpaka aende kwenye mashindano yake, arudi ndo ataendelea na michezo yake mbalimbali. Kama mliomba mechi na Coastal, nafikiri kwa kuikosa kuna athari yote inaweza ikajitokea
nafasi wanaitumiaje, kwa sababu hata ukiangalia kwenye ratiba pale kwenye Simba na Coastal wameandika TB.
kwamba ni mechi ambayo itapangiwa tarehe.
Sio maana vizuri. Kwa hiyo Simba baada ya kuona ile kutokuwa na tarehe, tukataka kupeleka maombi. Na moja ya maombi yetu tulijua kwamba baada timu za taifa kupita, si ndio? Tutakuwa katika kipindi kigumu sana, ratiba zitatubana mno. Kwa sababu kipindi hiko tutatakiwa tucheze ligi ya NBC, kipindi hiko tunatakiwa tucheze Super League, kipindi hiko tunatakiwa tucheze Club Bingwa Barani Afrika, na kipindi hicho tunatakiwa tucheze Azam Federation Cup. Ndani yake kuna Mapinduzi Cup. Na ndio maana management ya Simba wakachukua nafasi hiyo ya kwenda kuomba. Lakini otherwise kwenye mamlaka wamegoma, hakuna namna. Aluto continue, mapambano yanaendelea.
Nipe ushahidi, tunakuletea ushahidi sasa,
Kisugu, tumalize na hili. Nimerudi na ushahidi mwaka 1938 kwamba Simba alishawahi kupigwa goli 9-0.
ionyeshe huko watu waione.
Na kama nadhani itakuwa kamera zinaonyesha hapo, unakuwa unaona kabisa goli 9 hizi hapo. Simba alipigwa na Yanga.
Wapigwa na Yanga tena.
Nikusomee maelezo ambayo yaliyoandikwa hapa.
Kabla hujanisomea maelezo, kwanza niambie gazeti gani?
Gazeti hapo bado halija, hii waliripoti ni BBC kutoka London. Kwenye page ya BBC.
Nasema hivi. Gazeti gani limeandika?
Kwenye kurasa maalum ya BBC London.
Ya BBC London 1900.
Uamini BBC.
Na 38.
Goli la pili nani alifunga?
Nikusomee maelezo labda.
Kabla ya maelezo tunakwenda taratibu. Goli la pili nani alifunga?
Magoli hapa hajaorodheshwa waliofunga nani na nani.
Ushahidi umekamilika? Nileteni ushahidi usiokuwa na mashaka.
Tuizungumzie goli 9.
Mimi simu yangu nimeacha tu ofisini, nikakutolee Rais wa Marekani Barack Obama wanapigana na aliyekuwa Osama bin Laden, na ngumi zinapigwa na watu wanakwepa. Wapi pambano lilifanyika? Na mimi ninazo kwamba hii mitandao inakaa, watu wanakaa wanajaribu kutengeneza vitu ambavyo havina msingi mbele yake.
Tafsiri yake nini? Lakini historia ipo Kisugu.
Leo nenda kawaulize BBC hao walioandika 1935 mpaka 1950 tulikuwa na ligi, na kama tulikuwa na ligi ilikuwa inaitwaje? Na Simba na Yanga walikutana kwenye mashindano yepi?
Maelezo nasemaje? Nikusomee maelezo labda.
Endelea na maelezo.
Nikusomee maelezo?
Tupe maelezo.
Anasema Tanzania ndio Simba ndio timu pekee ambayo imeruhusu kufungwa goli nyingi katika michezo ambayo waliocheza na Yanga tangu mwaka 1938 ilipoanzishwa kwa timu hizi. Hizi ndio takwimu.
Kwanza aliandika, mwambieni ametukosea sana. 1938 hakuna Tanzania, kuna Tanganyika.
Kazi kubwa hii leo. Mbona
Huyu wapi anapata neno Tanzania?
Kuna sio Tanzania.
Tanganyika brother, sio Tanzania. Nchi wakati huo mnaitoa hiyo story kwa mikononi mwa Waingereza.
Kwa hiyo unakana sio 9.
Nasema atakayekuja na ushahidi ambao hauna mashaka ndani yake kwamba Simba alifungwa goli 9 Dar es Salaam Africa, kibanda changu cha Mbagala wanachukua.
Kwa hiyo sio Tanganyika, sio Tanzania, ni Tanganyika.
Wewe unakubaliana kwamba 1938 iko Tanzania? Ipo.
Hapana, haikuwepo.
Tanganyika
Sasa huyu anasema Tanzania Simba imefungwa goli ngapi?
9 na Yanga.
9
Yuko sahihi?
haiko sahihi.
Na ndio maana nikasema leteni ushahidi wa mashaka.
Ila kwenye goli 9
Hakuna goli 9 wala 8. Sio 8 tu. Dar es Salaam Africans haijawahi kumfunga Simba goli 6.
We.
Sio 9.
Sio 9. Mtu akiwa na ushahidi wa goli 6 Ambao hauna mashaka na kwenda kumpa kibanda Mbagala.
Sugu.
Unajua, ngoja nikwambie, ni football ni mchezo ambao uko wazi sana. Tafuteni muda siku tuje kukaa kwa muda mrefu tupeane history ya kweli kwenye football kwenye nchi hii. Kuna muda history ya kweli kwenye football ya nchi hii imechanganywa maksudi kwa sababu ya watu wa maslahi yao. Na ndio maana hii leo unakwenda kuangalia unaambiwa Dar es Salaam Young Africans imeanzishwa 35. Kwenye jezi zao zimeandikwa. Simba Sports ukiangalia wanasema 36. Watupe rekodi 36 mpaka 50 walikuwa wanacheza mashindano gani na bingwa alikuwa nani? Wewe bingwa mwaka 35 unamjua?
Subutu.
Bingwa 1940 unamjua?
Aku.
Bingwa 1950 unamjua?
Ah, wapi?
Hao watu walikuwepo, walikuwa wanacheza mashindano gani na wapi?
Maana yako nini Kisugu?
Twendeni tukatafute rekodi za kweli kwenye football.
Kwa tuanzie 65 ndo kuna.
Tusifike mahala tukatengeneza uongo kwa kweli tukaja kuwalisisha watoto wetu, vizazi vyetu, vitu ambavyo sio sahihi. Lakini nendeni mkawaambie Lokoma TV, Link TV na Nyundo TV kwamba ligi kwenye nchi hii imeanzishwa 1965.
Sio 35.
Tena 65 ligi ya mara kwanza ilianzishwa katika ligi katika mfumo wa muungano. Baada ya 61 kupata uhuru, 64 kufanyika mapinduzi, 65 tukasema sasa tucheze mpira, tukakusanya. Lakini kwa bahati mbaya ukisoma historia vizuri, 65 Wazanzibari hawakuweza kushiriki katika hayo mashindano kwa sababu walikuwa hali ya kiuchumi haiko sawa. Lakini nia na madhumuni ya hayo mashindano ilikuwa kwenye nini?
Bwana, kuna lingine libaki huko. Bwana Kisugu, bwana, tunashukuru sana kwa kutupatia elimu kubwa sana na tumeondoka na haya kwa kiwango kikubwa sana, na t-shirt yako imeandikwa Friend of Samia.
Kwa hiyo kijana.
Hongera kwa mazungumzo, lakini pia tukutakie siku njema.
Kwanza mimi niwashukuru sana kama jinsi ambavyo nilivyoniona, lakini kikubwa tuendelee kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya hususan katika michezo. Yeye ndio mwanamichezo namba 1 kwenye nchi, hususan katika mpira wa miguu. Leo tumeona kama ninavyozungumza kila siku.